Msololo. Nawakaribisha sana wadau na wapenzi wote wa masumbwi. Njooni tuangalie kazi hapa, nini kinatokea hapo katika uwanja wa Kinesi. Nataka tufanye maajabu kwa sababu ukiangalia zote hapa zimesimama, ujue hamna ya kubeza ujue. Kwa wanangu wapenzi wote wadau wa mawe, tukutane tarehe 26 katika viwanja vya Kinesi Stadium hapo Shekilango kwa kiingilio cha 7,000 na VIP tutafanya kwa 15,000. Wote mnakaribishwa, njooni tuangalie mawe wanangu.
Tupo na Aidali Mchanjo, huyu ni mmoja kati ya mabondia ambao siku hiyo wataonyeshana kazi na bondia anaitwa Ton Rashidi. Labda Aidali Mchanjo, kwa haraka haraka, wakati mpinzani wako yuko njiani anakuja, mashabiki ambao tuko nao hapa wanaokusikiliza, unawaambiaje kuhusiana na pambano lako na Haidali na Ton Rashidi?
Oya, kazi kazi, au sio? Weka tuweke, au sio bwana? Ila nini? Hapa mimi nitaongea lakini kwamba sitoongea vizuri kutoka na vipi? Kutoka na mali wangu mimi sijamuona. Hapa mali inabidi aje juu hapa, au sio bwana? Alafu mimi nitaongea fresh. Siku zote mzungu anasema no easy, yani hamna kitu chepesi, au sio bwana? Ila kikubwa kwamba tunamshukuru Mungu, au sio bwana? Tupo kwenye mwaka mpya toka last year hadi new year, au sio bwana? Kwa hiyo hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, au sio bwana, kwa kutuamsha fresh. Au sio bwana? Na vile vile kwamba najiandaa, niko vizuri, au sio bwana? Niko fiti. Niko fiti. Au sio? Niko fiti. Alafu sidhani kwamba mtoto mdogo kwamba mimi atakuja kunistopisha, au sio bwana? Ila tutaangalia mazingira yake jinsi kama kunistopisha au vipi, ila kwamba mimi nitamfundisha ngumi alafu nitamfanya kwamba asichukie, au sio bwana? Kwa wenye mashabiki nyinyi njooni kwa wingi tu pale, au sio bwana? Guinness karibuni, au sio bwana? Mje kuangalia fight, au sio bwana? Sisi tutaonyesha uwezo pale, kazi kazi, ngumi zitaonekana fresh. Karibuni kwa wingi. Sema kwamba wewe ni mtoto mdogo tu hawezi kusumbua, ila mimi nitamstopisha ngumi, au sio bwana? Yaani mimi namstopisha ngumi, ndo naambieni. Yeah.
Ramadhani anafanya nini? Mimi jamaa shari kwangu no fair. Mimi jamaa huko endapo kazi hakuna. Tukifanya kazi kama hivi mimi jamaa kwangu shari no fair kwangu. Aje watu waje kuona kona kazi. Mimi sitaki kuongea sana, kuongea mimi siwezi, mimi najua kufanya kazi tu. Njoni kwa wingi muone Kalima anafanya nini.
Naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila wanangu waweka tuweke dogi la kivita vitani, mtoto mdogo kanitaka sana, kanililia sana, kiumri mkubwa, ila kikazi mimi baba yake, mimi kaka yake, mimi ndo kila kitu. Kwa wafunge turubai tarehe 26 Kinesi na ahidi atomaliza. Siwezi nikasema raundi ngapi, ila nampiga knockout raundi yoyote ile. Dogi la kivita naongea, sina mpinzani hapa Tanzania hii.
Tuweke.
Na mimi kwa jina naitwa George Dimoso. Kwa jinsi wapenzi wanavyonifahamu kuhusu mawe, sasa hivi mimi pambano hili siongei sana, pambano hili hapa hili, kwa sababu mimi sasa hivi nipo katika machungu sana, kwa sababu nimepoteza pambano kizembe la bondia ambayo bondia ambaye ile ni wa kawaida. Sasa hivi sasa panga upya kurevenge kwamba mimi bado nipo katika game. Pambano lile nilipoteza bahati mbaya, tukupoteza pambano sio kutokujua ngumi. Kwa hiyo sasa hivi najipanga vizuri, huyu bondia kutoka Iringa aje vizuri, afanye mazoezi, asivyo asinipe jina baya la muuaji.
Muda mrefu hujapanda kwenye ringi, labda sasa hivi unawaahidi nini wapenzi na mashabiki wako ambao wanakuangalia hapa kupitia Global TV na mtandao mingine ya kijamii na vile wapenzi ambao wamefika hapa, nini unawaahidi siku hiyo kwa mpinzani wako kutoka Iringa? Hujawahi kumuona, umesikia tu kwamba unakuja kupigana naye.
Mimi naahidi wa Tanzania kwamba pambano na huyu bondia ajipange kutokana na uzoefu wangu. Mimi bondia mzoefu, yeye kama anaanza namkatisha ngumi, hataendelea katika ngumi. Kwa sababu nini? Kachokoza, kaanza juu, kwa sababu mimi hapa nipo juu.
Mpinzani wangu mimi namsikia na vile vile ni bondia mzuri sana. Alafu vile vile mwenyewe napenda sana kupigana na mabondia wazuri kwa sababu bondia anapokuwa mzuri ndo ananipa mimi experience nyingi sana. Ushaelewa? Kwa hiyo mpinzani wangu mimi namjua vizuri na vile vile kutokana nipo chini ya kocha wangu Chaedi, najua mimi kabisa naweza kummiliki Hussein Gobosi kivyovyote, hata afanye nini, kinguvu, kiakili, hivyo yani.
Asante sana. Huyo ni Emmanuel Mwakyembe.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.